In the county of Lamu displaced by heavy floods after their houses were submerged following the ongoing heavy rains. KTN News Coast Regional reporter Francis Mtalaki begins our broadcast tonight from Lamu.
Kidogo kwanza.
This is the situation in the villages of Chilaluma, Riketa, Moa, Maktab, Buldok and Didewad in Lamu County. Houses submerged following heavy rains pounding the area.
Na shida kubwa, mgonjwa wa watoto kuhara na kutapika, na saa hii ugonjwa yote anakujia kwa hiyo maji.
Tunaambiwa tuhame, tulipewa ilani juzi, tuambiwa tuhame, tutahamia wapi wakati hatuna tent?
Nguo, vitu vya nyumba zimepotea. Kisha kuna shida zingine ambazo ziko sasa, ni wanafunzi kusoma, shule imefunguliwa, lakini pia wana shida kwa sababu walimu mpaka wavuke, wanafunzi wavuke waje wasome.
School-going children have been forced to walk in the water, many choosing not to report back to school. Women and the elderly are now using doors to move about. As they walk through the waters in a place they call home, their fear is being attacked by a crocodile. Fears are that the ferocious reptile have moved to the villages from the overflowing River Tana.
Wazee hajiwezi, wanawake na watoto.
Unatumia hii njia, unaogopa dau, unaweza anguka ndani uliwe na mamba. Maji saa hii ng'ombe, hata tuko na mifugo. Mfugo hawezi kaa kwa kizizi sababu unahofia kwamba hiyo mifugo usiku mamba anaweza toka ije iwaliwe.
Two children have been confirmed dead after they were attacked by crocodile while crossing one of the rivers.
Usiku ikifika saa 1 kuna nyoka, kila aina ya nyoka unaona. Ng'ombe, ndama ikiondoka usiku analiwa. Maji kidogo tu. Jana juzi pia usiku ameliwa na ongwena.
The Red Cross Society and the national government are providing humanitarian aid. But the situation seems to be worsening. Many of the affected families have not received tents and food because of the challenge of moving to safer grounds. Francis Mtalaki, KTN News, Lamu County.